Hey guys, I'm here with good news, guys. Yeah, niko na good news, but kuna vitu zingine before I say this good news, kuna vitu zingine unajua tunafikiria mpaka tunasema, what is this now? Eh? Why is someone giving mwingine stress yenye hata haiwezi saidia? Hmm? Mbona upeane vitisho baridi kwa mtu? Eh? And you know very well we are not scared of you. Sisi hatukuogopi. This goes to Brighton Thee PL. Sisi hatukuogopi. I know ulinitusi some days back, but I didn't give up. But now the best thing is we have the kid, huh? The kid, he's with the mom. Sisi hatukuogopi na haututishi na kitu yoyote. Sasa mimi what I was to advise you is we are not forcing you to do anything. We are not forcing. Love is not forced. Eh? Mapenzi haifosiwi. But now the best thing we wanted is to get the kid. Now mtoto akona mamake, at least we are happy. But mbona upeane vitisho baridi surely? Mbona upeane vitisho baridi alitoka kwa nyumba yangu? Na unajua vizuri she's not going anywhere because that house belongs to her too. You invested together, you guys. Na saizi sasa unasema nini? Unajua kuna vitu zingine unaongea mpaka mtu anaweza sikia acheke tu. Eh? Between she's the kid, the mom of your kid, huh? You have to respect her. Even if you are not together, you have to respect that woman. Ama mimi ndio sijui venye vitu hufanywa. The other thing ni una shida yani ukijiinua, acha kujiinua. You are my brother, but me, I will tell you the truth. Why are you raising yourself? Mbona unajiinua juu, eh? Hata kama uko kiwango ingine na we are not there. Mm? Kila mtu atafika. Stop kujiinua venye unajiinua hivyo. Madharau, hata watu wa YouTube wanaona uko na madharau. Yani hata in front of me unanidharau pia mimi. That is not good, huh? Another thing, sisi unaambia Angie sijui mami ati anajifanya mzuri kwa mam. Anajifanya mzuri kwa mam nini? As long as hata sisi tuliona wewe ndio umenini, hata kama we have not listened for both sides vizuri. Mimi chenye nasema according to the law na kila kitu, auko uende na mtoto. Hata kama Angie alikosa, mimi sijui kama alikosa, but I'm saying hata kama alikosa, hauko unafaa kupeleka mtoto. That is the hiyo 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 ni makosa ya kwanza. Mtoto alikuwa mdogo, the baby was young na hajafikisha miaka yenye at least unaweza enda na mtoto. Mtoto anafaa kufikisha 18 years. But hata hivyo bado mtoto ni mdogo, alikuwa ananyonya. Eh? Number one, uliweka maisha ya mtoto hatarini kwa kuenda na yeye. Number two, ulisumbua mamake kwa kumnyonyesha na mtoto mwenyewe alisumbuka. Eh? Na ulikuwa unajua mtoto alikuwa mgonjwa na alikuwa anatumia madawa. Mi unajua there are some things unaweza fanya mpaka nashindwa, kwani hii dunia siku hizi imerogwa nini? Iko sawa? Hmm? Tumepata mtoto, yes. But mimi hata kama mliongea hiyo mambo ijakuwa solved, mimi naomba bado I'll still pray for you guys. You people, you need to be together, to go back together. I'll still pray for that. Nyinyi mrudiane, sitaki mambo mengine ati sijui tuliachana baby mama. No. We Kisiis, we don't do that. Huh? I'll fight for Angie. Mimi nataka watu warudiane. Mimi sitaki kujua vitu zingine sijui nini what happened back. Yes, watu hukosana na watu hurudiana. That is the only thing we will need now. Hmm? Angie B, tunakuombea mama, msolve mambo yenu, hata kama huyu kijana anasema he doesn't need you. Anakuhitaji juu wewe you are the mom of the kid, of her, of his kid. So anakuhitaji. Mimi nakuombea mazuri na I know all shall be good na everything itakuwa sorted na kila kitu ikuwe sawa. Sawa? But the best thing now, you have your kid and you are happy. Me too, I'm happy for that, and you are in your house. At least umepata nafasi mzuri ya kubadilisha hata nguo. I know you are missing your clothes very much. Mtoto wako, you are missing that baby. So I'm very happy for that. Let's keep praying to each other. Na nitajua, guys, don't forget this family. Pray for this family. They need prayers. Nyinyi mnawezaona watu wako sawa, lakini I can tell you guys, these people need prayers. So pray for them na everything itakuwa sawa. And thanks for Wenye wamenishukuru wamesema I did something good. I was not to keep quiet because mimi I knew kila kitu nataka ikae sawa, and this girl amenifightia for long for something, so I had to give out my hand just the way she did to me. You know, when you're helping someone, one day na utajikuta ukiwa mahali fulani and then that person will help you. Sawa? Sasa hapo ndio tunakumbukana. Ukipata shida mwenzako atakusaidia, na siku nyingine ukidhani wewe utapata shida. Kila mtu hupata shida kwa hii dunia, si lazima kwa pesa, si lazima kwa kitu kingine, lakini kuna kashida unaweza pata upate mwenzako anakusaidia. So thank you guys. Nifikisheni haki 600 subscribers. It's a new channel. Kindly subscribe, share to this channel, show me the love manze. One day hata mimi nita give out, sawa? Yeah, thank you for watching this video and bye bye for now.